Mount Kenya ni wazuri sana, na mimi nashukuru Wakikuyu. Wakikuyu hawezi andamana kwa barabara wakufe, hiyo ndio kitu hawawezi. Mkikuyu ataandamana 2027 pale kwa ballot, ndio utajua sura ya Mkikuyu, ndio utajua Mount Kenya ni kusema nini.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na mimi niliambia Ruto na bado namwambia, kama utasimamisha
Ooh. Ooh.
Ruto, kama utasimamisha mbunge yoyote Mount Kenya na chama ya UDA upate, tatembea uchi,
Anza saa hii.
nitaenda uchi.
Anza saa hii.
And Mr. Speaker, hao watu wa Mount Kenya tunawabulemu sana, tunawabulemu.
Siku hizi tunapiga ni
Mara Ruto ameenda huko tena, nimeona Ruto akihesabu barabara, nimeona Ruto akihesabu barabara za Mount Kenya na majina na vitongoji zenye anajua.
hiyo ndio logo. Ruta tema ngai manianje, Ruta tema ngai manianje, Ruta tema ngai manianje.
But mimi nataka niambie Ruto, siasa ya promise after promise imeisha kwa Wakenya.
Upangana pango loga munomosi. After promises, after promise, after promise, after promise.
Promise after promise after promise, wewe kazi yako ni kuahidi. Nataka niambie watu wa Mount Kenya, mumepokea Ruto kwa sababu ile pesa alikuja nayo. Nataka niambie vijana wale ambao walitolewa hapa Soweto wakaenda huko, don't call me my phone.
Hakuna, hakuna.
Mimi sikukutuma uende mkutano huko,
Ah, watu wa Soweto wako na akili. Wacha kuharibu jina ya Soweto bana.
sikukutuma huko. Nataka niambie watu wa Soweto, hakuna mtu nilipigia mtu simu nikamwambia enda mkutano ya Ruto nitakutumia fare.
Hapana, hapana, hapana. Sisi watu wa Soweto kuna akili, hatuwezi enda ujinga kama hiyo.
Kabiliana na hali yako huko. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kumaliza.
Withdraw, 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 withdraw watu wa Soweto.
Nataka niambie Sifuna, nataka niambie Sifuna,
Sofuna.
wakati election imefanyika last year, kuna vijana wetu hapa Jacaranda walisimama kuwa viongozi wa ODM na wakapigwa wakawa kwa gazeti ya ODM.
Ah, oh, atoka itika toka huko kabisa.
Jana vijana wetu wametolewa kwa system.
Yes, I am.
Sisi kama watu wa Jacaranda, vijana wametolewa kwa system na walipita kura hapa Embakasi, Lower Savannah.
Ai, ODM uchaguzi ikifanyika.
Nataka niambie Sifuna, wewe kama Secretary General wa ODM usifanye chama ya ODM kuwa chama ya mtu binafsi. Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima, kutoka Western mpaka Coast mpaka kule Garissa mpaka Turkana.
Hapo uchunguzi ikifanyika.
Vijana wetu wale walisimama election ya ODM na wakaingizwa kwa gazeti, wakaingizwa kwa sava, warudishwe ndani.
You know, election ikifanyika
Mimi naelewa wakati nilienda kufanya mtihani ya standard 8 sikuenda kutafuta akili.
kweli.
Akili niko nayo. Nilienda kutafuta document. So mimi na ningoja nani?
Kabla uanze kuongea, ambia Salasi, ambia Salasi, mwambie kilugha,
Mambo ya Salasya hapa hakuna. Songa kando.
Wewe
Mimi nitakuchapa ngumi.
hawezi chapa yeye, tulia, hawezi chapa yeye,
Udanganyi.
mwambie kilugha.
Nitakuchapa ngumi mimi.
hawezi chapa yeye, hawezi chapa hivyo, hawezi chapa usiku.
Hapa mambo ya ukabila tulikataa.
Wewe ni mheshimiwa.
Wewe ngojeeni mkuje mpige TikTok yenu hapa.
Ai, sawa, ni masaa ya TikTok yako piga.
Umpe time bwana aongee. Ni nini bwana mnainterfere?
Misa, you are
Wewe ndio next kwa baada ya huyu. Alafu unapiga mdomo una masaa inaisha hapa. Ongea. Usiku kama huwezi heshimu bunge utuambie.
Nuru, ungeendelea tu.
Hiyo mambo ya Salasya utakuja uongee.
Ongea. Bwana ongea Nuru, ongea. Muelewe pia anafaa tuelewe.
Mafans wa Arsenal wanakuwa na feeling.
Nuru ongea.
Ukweli. Mafans wa Arsenal wanakuwa na feelings.
Nuru wewe ngoja wakinyamaza waongee. Ongea kizungu. Hakuna haja.
Bana Mr. Speaker, Kenya ameconfirm ya kwamba Ruto amebeba watu kutoka Nyanza akaenda nao Mount Kenya.
Nyanza wapi?
Hakuna. Kwa sababu mumesikia
Nyanza gani? Wapi? Wapi? Bana tunyamaze kama uko na swali useme.
hapa Kenya akisema saa hii alikuwa anasikia tu Omera Itinadi kule Mount Kenya. Yeye akafikiria kwani Ruto ako Nyanza. Mr. Speaker, saa hii mimi nataka niongelee mambo ya Kanja.
na Hairiri.
Kanja iriri.
Imefika wakati ati pia mapolisi wanakuja kuelekea sisi.
Kendi.
Mimi nataka niambie Kanja na Kahariri, kama mnataka kuingia kwa siasa, muweke chini hizo kofia, mkuja tupambane na nyinyi kwa siasa.
Intiere kama intieno. Riwruok mar Raila Odinga gi William Samoei Ruto. Wacho gimoro. Yie thagri Raila chien.
Na kama mnataka kazi zenyu zikuwa protected, kaeni kwa kazi zenyu na mtumie ile katiba ambayo iko.
Wachacha adiera. Yie thagri.
Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana kama Mr. Kanja anaweza toka kuongelea siasa, na ili hali katiba hairuhusu askari kuongelea mambo ya siasa. Hata Ruto mwenyewe alisema akiingia atahakikisha maaskari wameheshimu katiba yetu ya Kenya, na atahakikisha wanasiasa hawajashikwa ovyo ovyo, na atahakikisha atafanya kila juhudi mauaji isiwe Kenya, atafanya kila juhudi yale isikuwe Kenya.
To kibine
Leo hii kware ndio yale ya hii government. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana. Juzi tumeona huyu Kahiriri. Kahiriri anatoka anasema ati wale wanasema Ruto must go, hiyo slogan tuachane nayo.
jaribu aone.
Mimi niliambia hapa Kahiriri na bado nampatia message.
Kairiri. Kairiri.
Wewe uko kwa mshahara, sisi hatuko kwa mshahara. Wakati unapata mshahara unapeleka kwa nyumba yako na familia yako.
Kabisa.
Toka kwa siasa. Na kama utakaa kwa siasa, wewe Kahiriri, wewe Kahiriri, wewe Kahiriri ama Kihiriri, wewe, mimi nakuonya, mkuu wa majeshi ama mkubwa wa majeshi, the first historia inajiandika tangu Kenya ianze, tangu bwana, shida yenu ni nini?
Until further notice.
Mimi ama ni roho ya uchungu?
Naongea Salasya leo ni last warning. Pole, siongei ndugu yangu.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuwa na nyota na pia shetani atokee kando.
Sasa uko na nyota na shetani ametokea kwa nani?
So Mr.
Wewe ndio uko na nyota na Musa kuna shetani.
Speaker, mimi nataka niambie mapolisi wetu ofisa, mfanye kazi yenu ya polisi, mfuate sheria venye inasema.
Nyota ni nyota.
Na niliwaonya hapa nikawaambia mtoke pia TikTok. Polisi wamefanya gift imepotea. Wanaingia TikTok, tap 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 send gift, tap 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 send gift. Mshahara yako wewe unapea nani polisi? Na kazi yako unafanya saa ngapi? Hata nyinyi ndio mnachangia nchi yetu ya Kenya wezi kukua wengi. Saa zile watu wa polisi inafaa kuwa kazi, polisi amefungua simu. Tap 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 tap. Tafadhali polisi, polisi, Kanja, nataka nitume Kanja. Chunguza polisi wale wako TikTok, waweke chini kofia, warudi tukabiliane kwa TikTok.
Okanga waambie. Waambie.
Muachane na mambo ya TikTok. Polisi anatingisha matako TikTok. Tafadhali, I'm going to slap you.
Try. Ah, try.
Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tuko na katiba na lazima hatuombi, it is the must. Polisi waheshimu katiba yetu venye inaeleza katiba yetu ya Kenya. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niambie Ruto ama nataka
Wewe, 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 wewe.
nieleze the sitting president ambaye mwenye ako William Samoei Ruto, umeenda Nyanza
Wewe.